Siku nyingi toka tumeachana, kwa hata siwezi kumlaumu kwamba Lukamba alikuwa hudumii mtoto kwa ajili ya fulani ya fulani na fulani. Nitakuwa nafanya unafiki. Yaani nitakuwa nafanya unafiki kabisa, kwa sababu hizi vurugu vurugu zimeanza siku nyingi. Unaona? Siwezi kusema kwamba kwa sababu ya Pendeza, si kwa sababu ya Sesi, hapana. Siwezi, sijui, yani siwezi kuongea vitu ambavyo sina uhakika navyo. Mimi nachojua tu alikuwa afanye hivyo kwa akili zake yeye mwenyewe. Mtu akifanya, mimi naamini yeye mwenyewe ndio kafanya. Kwa hiyo lazima ukamtangazie kwamba sasa mimi hii namlipia sasa mtoto wangu ada. Sasa hii hela namtuma Mama Imran, mtoto anaumwa. Lazima ufanye hivyo? Sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu wewe kama wewe. Kwa mamake mdogo. Yaani unaposema mke mwenzangu nakosea, mimi sijui sana.
Kwa Unstoppable, kwa Pendeza, kwa Unstoppable ushampeleka mtoto kwa Unstoppable ambapo kwa wapo pamoja na Lukamba.
Walishakuja kumfuata siku ya birthday, waliniomba, naomba mtoto, ndio hiyo siku ambayo walinitafuta tukaongea kuhusu mambo yote ili yaishe, kila kitu kuwe na amani. Basi kwa walinipigia simu, Pendeza ndo alinipigia, najua alikopo wote, itakuwa baba mimi nikamwambia mpigie hapo bana, mimi nikimpigia na vile sasa na zile kashikashi zilikuwa zinatokea zile, kajua mama Imran nikimpigia huyu na kichwa chake hatuwezi kuelewana.
Live.
Sisi kwani nyinyi si mlikuwa mnaona mtandaoni? Au wale maswali mengine ya kirafiki. Sasa wewe kwamba ulikuwa huoni? Sio kwa naona Instagram jamani, kiliwaka kipindi enzi hizo. Ya tuligombana gombana sisi, lakini baadaye tukaja tukawa tuko sawa tu. Sasa nimuogope kwa sababu ipi?
Watu wanaona kama huja move on hivi.
Sija move on hiyo vipi? Hata ningekuwa leo nakuonesha huyu, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule, nyie mngenichukuaje mtandaoni? Si ndio nyie ndio mngeanza kuninanga mimi? Sijui huyu tabia hizi, si anadanga, sio nafanya nini nini, ningeanza sasa kufanya sasa kuwaonesha. Leo nawaonesha, kesho nawaonesha hiki, na mngesemaje? Mngenyamaza? Maana wanawake ndo tunaonekana malaya, wanaume a.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. It's another beautiful time tumekutana hapa. Behind the camera kumwita Mari, I go by the name Twitch. Exclusive interview na Shuu Mimi. Unanielewa kabisa nikikwambia hivyo. Mama Imran mwenyewe. Mambo Shuu?
Poa, mambo mzima.
Poa mzima. Unaonekana unapendeza tu, yani unazidi kunawili mama.
Asante.
Japokuwa kuna mengi ambayo tunayasikia, lakini unajua kwa situation ambazo unapambana wewe, labda tungetegemea labda kuona unapungua na vitu kama hivyo. Una handle vipi hayo mambo na kuwepo kwenye muonekano wako kama kawaida?
Ukikubaliana na kila kitu basi huwezi kupungua sijui nini, alafu hakuna mawazo ambayo yanadumu bwana. Utakaa utakuwa na mawazo. Kwanza situation gani kwanza? Maana najibu kitu sikijui. Kwanza umesemaje?
Kabla najua kuna mengi tu ambayo utaniambia hapa.
Umeniambiaje?
Tumeweza kuona sasa hivi kwenye series ya Wimbi, nikawa najiuliza kuigiza imekuwaje tena hapo, kwa sababu watu sijawahi kukuona, kwa mimi naweza nikasema hivyo, sijawahi kukuona kwenye mambo ya kuigiza. Imekuwaje sasa, baada ya kitu gani ambacho kimekufanya sasa hivi uingie kwenye kuigiza na tumeweza kuona kwenye series ya Wimbi? Sure.
Mimi kuigiza sijaanza kwenye tamthilia ya Wimbi. Niishe kuigiza huko zamani kwenye baadhi ya movie nini. Lakini si unakumbuka kuna kipindi movies zikawa yani hakuna tamthilia pia kulikuwa hakuna, kama watu walipause kidogo.
Hazina soko.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi naona kama tamthilia ndo zimerudi. Yeah, kwa na mimi kwa sababu nimetafuta kufanya kazi nimerudi, lakini sio kama nimeanza labda kwa sababu kuna sababu za kunifanya nianze kuigiza. Toka zamani nishawahi kufanya hivyo vitu.
Mimi nikajua labda the way ambavyo unapambana kwenye usingomaza, huduma za mtoto, bili za nini unavyolipa mwenyewe, nikajua labda ndo katika njia moja ya kujitafuta ili kuweza kupata kufidia na kuweza kukamilisha yale mahitaji ya mtoto.
Hapana. Ndiyo napata, ndiyo kwa ajili napata pesa kupitia Wimbi au kupitia tamthilia, lakini sio kwamba ndo zimenifanya kwamba, yani sio kwamba labda maisha ndo amenifanya mimi niingie kwenye uigizaji. Uigizaji ni kitu ambacho nishawahi kukifanya huko nyuma.
Kwa mtu asiyejua labda kuigiza ilikuwaje safari yake?
Safari yangu yani toka nimeanza huko zamani.
Ilikuwaje wewe ukaanza kuigiza ambapo yani ukawa kwenye hiyo sekta?
Toka huko mwanzo nilivyoanza, unaongelea sasa hivi?
Yeah, mwanzo.
Ni rafiki zangu, kuna rafiki zangu nilikuwa naigiza. Kwa hiyo wakawa wakienda kwenye vikundi vile vya sanaa wananiambia twende, kwa na mimi nikawa najikuta siku moja moja naenda. Basi kwenye kwenda kama bahati nikawa si ndo nina bahati ndio nikachukuliwa nikaenda kufanya hizo movie. Yeah.
Na ndo huko ulipokutana na Lukamba kipindi hiko.
Lukamba nilikutana na jamani hivi kwa nini Lukamba? Mpaka nachoka. Nilikutana naye huko huko.
Hivi sometime unakuwa unajisikiaje, let's say mwanaume ambaye ulikuwa umepambana naye, yani kipindi hiko mko nothing, baada ya kama upepo fulani kuja kukubali fulani afu mnakuwa mmetengana, vitu kama hivyo, mfano mzuri kama Lukamba.
Kutengana jambo la kawaida, haijalishi kama mtu ulipambana naye, haujapambana naye, lakini watu kutengana wanatoa wanaachana. Yaani sio kama sisi si kutengana ndo wa kwanza. Hivyo ni vitu vya kawaida. Haijalishi kama tumepambana au hatujapambana. Na kama mtu kama utajisikia vibaya kutengana kwenye mahusiano, hata kama mtu hujapambana naye, kama mlikuwa kwenye mahusiano pia unaweza kujisikia vibaya mkitengana, kama labda mlipendana. Ehe. Ndio hivyo.
Inasemekana ni single mother ambapo Lukamba kama alisitisha huduma za mtoto. Ilichukua muda gani mpaka kuja kuelewana na baba mzazi mwenzako?
Kama miezi 9 hivi. Yeah, lakini baadaye akaja akanitafuta tukaongea, basi mambo yamekuwa sawa sasa hivi.
Miezi 9 ulikuwa unapambana wewe mwenyewe.
Mbona ni michache tu, kuna watu wamepambana watoto toka wanazaliwa mpaka sasa hivi watu wamekuwa watu wazima, wamepata na wajukuu. Sasa sembuse mimi miezi 9 michache mbona hiyo.
Ya, labda wewe ulikuwa unaidai, yani kwa Lukamba ulikuwa unahitaji hasa ni kitu gani? Ada ya mtoto au chakula au ilikuwaje labda ambacho kilikuwa hapo kinakukwamisha ambapo Lukamba aliacha kuhudumia?
Siwezi kutaja kwamba ada, yani kila kitu ambacho yani mtu mkishazaa mtoto, mkishakuwa na mtoto, yani kila kitu, kwa sababu mtoto hawezi kutoka kwenda kujitafutia pesa. Kwa hiyo kila kitu ambacho mtoto anahitaji anatakiwa kipate kutoka kwa wazazi, kwa baba na kwa mama. Ehe. Kwa hiyo sio kwamba labda nataka sijui ada, nataka sijui chakula cha mtoto. Kila ambacho mtoto anahitaji, ambacho anahitaji kutoka kwetu, basi sisi wote tuna haki ya kumpatia mtoto. Yeah.
Wakati kipindi Lukamba yuko na Sesi, nakumbuka moja ya clip ambayo aliweza kuposti mwenyewe akionyesha yuko pamoja na wewe, pamoja na mtoto, pamoja na Sesi. Nikawa najiuliza ni Shuu ana ukaribu huu sana na wake wenzake, lakini tunavyojua kwamba watu wengine wanakuta hampendi kabisa mke mwenzako. Hii kwako Shuu ikoje? Tabia yako ndio uko hivyo au ilikuwaje siku zile mpaka ukakutanishwa na Sesi ambaye alikuwa ni mke mwenzako?
Ni kawaida kwa sababu kwa huo muda ambao mimi nakutana naye hakuwa mke mwenzangu. Yaani tulikuwa mimi na yule tumeshatengana, mimi na maisha yangu na yule na maisha yake. Kwa sasa kama tumeshaachana, ina haja gani sio kwanza kuchukiana, sio kumchukia huyu, kumchukia yule? Haina haja, maisha yanaendelea. Yaani vitu, yaani mimi watu wanaogombana gombana naonaga tu ni ushamba mwisho wa siku. Kama mambo yameshapita, kama mmeamua kuachana, mmeshaachana, basi kinachofuata ni amani. Mimi sinaga shida. Yaani ni tukigombana bado tutagombana kama kwa ajili ya mtoto. Lakini sijui kwamba nimeachana baba mtoto wangu, sio yuko na mwanamke yule, sijui niende nikagombane naye, sijui nikafanye nini, nikafanye nini. Mimi hizo sio mambo yangu. Tutagombana tu kwa ajili ya mtoto tu. Yaani ukiona kelele ni kwa ajili ya mtoto basi.
Na sababu ambayo ilikuwa inamfanya Lukamba aache kumhudumia mtoto ilikuwa ni nini?
Sijajua, labda alikuwa hana kwa kipindi hicho. Sasa unakuta kwa sababu tulikuwa mbalimbali, mimi nakaa huku, yeye anakaa kule, mtu akikwambia sina, labda mimi naweza nisielewe, nikajua huyu labda anacho na ninyima. Kumbe labda kweli muda huo nini hana. Lakini kwa sababu hatupo karibu, mimi nashindwa kuelewa. Alafu pia kingine mawasiliano, unajua kwenye mimi nadhani mkiwasiliana vizuri, ukijielezea mwenzako anakuwa anakuelewa. Lakini sasa kwenye mawasiliano kama pia anakuwa hayako vizuri, ndio hapo sasa unaweza ukahisi labda mtu ananifanyia kusudi. Ehe, lakini sasa siwezi kuongea sana kusema kwamba kaamua, kwa sababu mimi ninachoamini anampenda mtoto wake, anampenda sana mtoto wake. Labda tu sijajua, labda kuna changamoto na yeye alikuwa anapitia.
Watu wanasemaga mwanaume akiwa na mwanamke mwingine afu ana mwanamke ambaye alizaa naye, yule mwanamke ambaye yupo naye kwa muda huo, wanakuwa wanaleta uhasama sana kutenganisha kwa yule mwanamke ambaye amezaa naye. Yani let's say mfano labda wanawake ambao walikuwa nao Lukamba ndio ambao walikuwa ni sababu moja au nyingine kufanya Lukamba asikuwe karibu na mwanae.
Sio wanawake, sasa hivi sina mahusiano yake na mtu wake sasa hivi. Wewe taja moja kwa moja kwamba je, mwanamke wake fulani sasa hivi anaweza akafanya kitu kama hicho. Kusema wanawake wake unakosea. Kwa hiyo hutaki kumuongelea Sesi.
Sesi kipindi kile alikuwa naye
Kama sasa hivi sina mahusiano mapya jamani na mtu wake.
hayuko na Unstoppable Pendeza.
Ndio huyo sasa, tumuongelee huyo sasa hivi. Kwa nini unamuongelea huyo?
Wakati amekataa kukuhudumia alikuwa na Unstoppable Pendeza.
Masuala ya huduma yeye yalianzaga siku nyingi tu toka tumeachana. Kwa hata siwezi kumlaumu kwamba Lukamba alikuwa hudumii mtoto kwa ajili fulani ya fulani na fulani, nitakuwa nafanya unafiki. Yaani nitakuwa nafanya unafiki kabisa kwa sababu hizi vurugu vurugu zimeanza siku nyingi. Unaona? Siwezi kusema kwamba kwa sababu ya Pendeza, si kwa sababu ya Sesi, hapana. Siwezi, sijui, yani siwezi kuongea vitu ambavyo sina uhakika navyo. Mimi ninachojua tu alikuwa afanye hivyo kwa akili zake yeye mwenyewe. Sasa kama mtu anaweza kashika masikio kama usimhudumie mtoto wako. Hata kama mwanamke anakuambia kwamba sitaki kumhudumia mtoto wako, lakini kama una akili, una upendo na mwanao, unaweza ukafanya bila mwanamke kujua, si ndivyo? Lakini kama mtu akifanya, mimi naamini yeye mwenyewe ndio kafanya. Kwa hiyo lazima ukamtangazie kwamba sasa mimi hii namlipia sasa mtoto wangu ada. Sasa hii hela namtuma mama Imran, mtoto anaumwa. Lazima ufanye hivyo? Sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu wewe kama wewe. Kwa hiyo katika wanawake zake siwezi kusema kama wanazuiwa. Mimi siamini hicho. Siamini.
Ushawahi kumpeleka mtoto kwa mke mwenzako akaenda kushinda na vitu kama hivyo?
Kwa mamake mdogo? Yaani unaposema mke mwenzangu nakosea. Mimi simshachana.
Kwa Unstoppable, kwa Pendeza, kwa Unstoppable ushampeleka mtoto kwa Unstoppable ambapo kwa wapo pamoja na Lukamba?
Walishakuja kumfuata siku ya birthday, waliniomba, naomba mtoto, ndio hiyo siku ambayo walinitafuta tukaongea kuhusu mambo yote ili yaishe, kila kitu kuwe na amani. Basi kwa walinipigia simu, Pendeza ndo alinipigia. Najua alikopo wote, itakuwa baba mimi nikamwambia mpigie hapo bana, mimi nikimpigia na vile sasa na zile kashikashi zilikuwa zinatokea zile, kajua mama mimi nikimpigia huyu na kichwa chake hatuwezi kuelewana. Hebu mpigie wewe. Najua alikuwepo pale na simu itakuwa imekuwa speak up. Na wakawa wanasikiliza pale, wanajua baba nitazingua, lakini mwisho wa siku basi tukaongea, nikamwambia tu bwana sawa, mimi nakupa mtoto haina shida, ila nataka yani mambo ambayo yametokea yani mrekebishe palipo nani mlipoharibu. Ongea na babake, akasema basi haya yataisha, kila kitu kitakuwa sawa. Basi nikampa mtoto akaenda akaenjoy naye, mrudisha. Baada hapo tukaongea kuhusu mambo ya mtoto na nini, basi kila kitu kiko sawa.
Ushawahi kugombana na Sesi au Pendeza?
Kugombana ile kugombana ya vipi yani kutupiana maneno au kugombana?
Kutupiana maneno kwenye simu au hata live?
Sisi kwani nyinyi si mlikuwa mnaona mtandaoni? Au wapi maswali mengine ya kirafiki. Sasa wewe kwamba ulikuwa huoni? Sio kwa naona Instagram jamani, kiliwaka kipindi enzi hizo. Ya tuligombana gombana sisi, lakini baadaye tukaja tukawa tuko sawa tu.
Na nini hasa mlikuwa mnagombania nyinyi?
Si vile mwanzoni, sasa vile mwanzoni mahusiano yanaanza, jamani si kwani tunaongelea hizi mada, nimeshachoka bwana. Kwani tunaongelea.
Maana ujue Shuu tunakuona ni mtu mmoja ambaye kama mzungu yani kama au kwa lugha nyingine watu wanaweza kusema kwamba Shuu ujue anampenda sana Lukamba, anamheshimu. Ndio maana unakuta hata kwenye mahusiano yake sasa hivi Shuu ambaye upo hatuyajui tangu alivyoachana na Lukamba, yani tunamuona kama Lukamba anabadilisha watu wengine.
Ngoja nikurekebishe. Hapo unaposema kwamba sijui nampenda Lukamba na mheshimu, hiyo sio sababu ya kufanya, yani kwamba hiyo ndio sababu mimi nimefanya ni nini?
Ndio. Mahusiano hatuyajui.
Mahusiano yangu yasijulikane kwa sababu ya Lukamba. Aka, mimi mahusiano yangu mimi na mtu wangu tu hatutaki yajulikane. Hatutaki tu, tumeamua tu wenzetu hivyo ndo tuko hivyo, lakini sio kwa sababu ya mtu. Yaani mimi siwezi kuacha kuonyesha mahusiano yangu eti kwa sababu ya Lukamba. Kwa nini? Yes, ana mahusiano yake na mimi na ya kwangu. Sasa nimuogope kwa sababu ipi?
Watu wanaona kama huja move on hivi.
Sija move on hiyo vipi? Wataka nifanyeje mpaka watu? Yaani mtu akimove on anatakiwa afanyeje? Kwa alama hapa au afanye nini?
Tungeona hata mahusiano mengine tungeyajua kwamba Shuu saizi uko kwenye, unaona blaza katoka kwa Sesi mara Stop Pendeza, tunaona kabisa hapa hatuwezi kuhesabia kitu.
Kila mtu na hulka yake, kila mtu na hulka yake, lakini mimi, afu mimi ni mwanamke ujue. Hivi mimi ndo ningekuwa leo nakuonesha huyu, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule, nyie mngenichukuaje mtandaoni? Si ndo nyie ndo mngeanza kuninanga mimi? Sijui huyu tabia hizi, sijui anadanga, sijui anafanya nini nini, ningeanza sasa kufanya sasa kuwaonesha. Leo nawaonesha, kesho nawaonesha, hiki na mngesemaje? Mngenyamaza? Maana wanawake ndo tunaonekana malaya, wanaume a. Hapana, mimi mahusiano yangu nayo, nilivyoachana na huyo nikawa na mahusiano mengine na ndo hayo hayo ninayo mpaka leo.
Hayo mahusiano mengine nilikuwa nataka kujua, baba wa kambo wa mtoto wako alichangia upande wote labda katika kipindi hiko ambacho Lukamba aliacha kutoa huduma?
Sana, yani kwa asilimia kubwa sana. Na mpaka leo anafanya.
Hajakuletea labda zile labda mpeleke mtoto kwa babake na vitu kama hivyo?
Hapana, hana hizo. Ni mtu poa tu, hana hizo kabisa. Yaani hana hizo. Na hata kama hiyo, hata hiyo siku ambayo Lukamba alimtaka mwanae, yeye ndo kanambia mwache aende. So sio kitu kizuri sababu ni babake.
Ni mtu maarufu?
Jamani. Hapana, sio.
Sio maarufu. Ana pesa lakini. Yaani mtu mmoja mzito mzito hivi.
Hamna. Ana sio kwamba mzee, ana pesa zake tu za kawaida. Yaani ana hela kusukuma maisha kama kawaida.
Kwa nini labda haya mahusiano hatuyajui mahusiano sasa hivi ambao upo Shuu?
Sasa itakusaidia nini? Hata ukiyajua. Yaani hata au watu wakiyajua itawasaidia kitu gani? Siwezi. Yaani kwa nini kwanza niyatangaze? Kwani ni lazima? Sio lazima pia.
Si kama ya mwanzo tulivyokujua wewe na Lukamba mpaka mtoto wewe Imran akaja pale.
Hata hayo mmeyajua sikutokana na kazi zake huyo Lukamba. Kwani Lukamba angekuwa sio mpiga picha wa Diamond watu wangeyajua hayo mambo?
Sasa hivi tunakujua kama msanii, actress wa Wimbi, tunataka tuyajue mahusiano.
Mtayajua tu, lakini kwa sasa hivi bado. Siku ikifika tukiamua tuyaweke hadharani tutayaweka, mtayajua, ila kwa sasa hapana kwa kweli.